Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, na kukaribisheni tena katika kipindi chetu pendwa cha Binti wa Kiislam, kipindi ambacho kinamwangazia mwanamke binti wa Kiislamu katika mambo mbalimbali ya jamii yake pamoja na dini yake. Na kama ilivyo kawaida ya kipindi hichi, tunakuwa tunaalika wageni mbalimbali kwa ajili ya kuja kujadili mada tofauti, kumfikishia faida binti wa Kiislamu. Na mtakuwa nami Shadia Albajunia, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Ummu Aisha pamoja na Al-Ukhti Joha. Na kwa pamoja tutakuja kujadili mada ambayo inahusiana na mapambo ya haramu katika nywele za mwanamke. Na ukiwa ndio kwanza unajiunga nasi, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kushare na kuwafikishia faida hii wengine ili waweze kufaidika. Na ukiwa na swali au wazo kuhusiana na kipindi hichi, basi usisite, unaweza ukatuandikia hapo chini katika sehemu ya comment, na sisi biidhnillahi taala tutazipitia na kuzifanyia kazi. Na kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba niko na Ummu Aisha pamoja na Ukhti Joha, wamerudi tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuja kumkumbusha binti wa Kiislamu katika yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha aweze kuyafanya na mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkataza asiweze kuyafanya. Na moja kwa moja nawakaribisha waweze kuwasalimia watazamaji wetu. Karibuni.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Uhayyikum bitahiyati alislam, tahiyati al-amn wal istiqrar, qailan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji, insha Allah kwa siku ya leo nitakuwa pamoja na nyinyi katika kipindi chetu cha Binti wa Kiislamu katika mada ya mapambo ya haramu katika nywele za mwanamke. Insha Allah, shukran.
Ummu Aisha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi faddala dhawi al-uqul wa mayyaza al-alima min al-juhul wa qaddama al-fadila ala al-mafdhul. Alhamdulillahi al-awwal bila ibtidaa wal akhir bila intihaa. Wassalatu wassalamu ala man ahabbahu rabbuhu wastafahu wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Kama alivyotangulia kusema ukhti Shadia wa ukhti Joha, leo insha Allah tutajadili mada ya mapambo ya haramu katika nywele za mwanamke. Lakini kabla ya kuanza mada hii, nipende kukumbusha ndugu mtazamaji kuwa sisi mnaotuona hapa haina maana kwamba tumebobea katika elimu au tuna elimu sana kuliko watu wengine, kalla, sio hivyo. Lakini tumekuja kutekeleza ule wajibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawajibishia waja wake, na si mwingine ni al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana maovu, lakini pia kukumbushana vitu vidogo vidogo ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katujalia kuwa tuna ujuzi navyo, kama alivyotuambia katika kauli yake, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha kwani hakika ya ukumbusho ni wenye kuwafaa wanaoamini. Kwa hiyo kutokana na hilo ndo mnatuona hapa tunataka kujadili mada hii hapa. Insha Allah tutakuwa pamoja mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi.
Shukran. Na moja kwa moja tuingie katika mada yetu ambayo tunataka kuijadili leo hii, ni mapambo ya haramu katika nywele za mwanamke. Na kama tunavyoona katika jamii yetu sasa hivi, utandawazi umekuwa kwa kiasi kikubwa, au niseme kwamba imetatawur dunia kiasi ya kwamba mwanamke anaweka mapambo katika nywele zake na hajui kwamba hii ni halali kwake au ni haramu. Na unamkuta saa nyingine anaweka mabanio au nywele ambazo ye mwenyewe hazijui hukumu yake. Labda Ukhti Joha, kwa upande wako unaweza ukatuambia ni mapambo yapi ambayo yameruhusiwa kisheria mwanamke aweze kuweka katika nywele zake na mapambo yapi ambayo hayajaruhusiwa kisheria mwanamke aweze kuweka katika nywele zake, na ipi hukumu yake?
Shukran sana Ukhti Shadia kwa kunipatia fursa adhim kama hii. Insha Allah, ndugu watazamaji, nitakuwa leo kuwaelekeza na kuwatolea hukumu katika kutokana na ilmu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kanijalia nayo. Kwanza kabisa nitaanza katika mapambo ambayo tumeruhusiwa sisi wanawake kutumia kisheria. Na maulama wamesimamia pia katika kauli hiyo hapo, wanasema kwamba hinna na katmul hinna ndio vitu ambavyo mwanamke anaweza kutumia kwa ajili ya kupamba au kuweka sawa zile nywele zake.
Hinna ni hina ambayo kama tunaijua sisi tunaweza tukachukua yale majani yake tukayasaga baadaye tukatumia. Na katmul hinna ni mti ambao unatumika kwa ajili ya kubadilisha rangi zile nywele, na hasatan inapatikana Saudia na sehemu ambayo kuna majabali yaliyokuwa marefu, na hapa nchini kwetu ni nadiran kupatikana. Na pia mtu kama anahitaji kuweka sawa nywele zake, labda niwape ushauri ndugu zangu, unaweza ukastain kuwafata mabibi zetu, kwani wao tayari walishatangulia kutumia miti haya kwa ajili ya kufanya nini, kuweka sawa nywele zao na mambo mengine. Kama tunavyojua siku zote jungu kuu halikosi ukoko. Nitaingia katika mapambo ambayo hayaruhusiki kisheria. Kwanza kabisa nitaanza na sabghu sha'r alkamiyat. Sabghu sha'r ni zile rangi ambazo wanawake sasa hivi wanazitumia kwa ajili ya kuweka katika zile nywele zao, na tunaona kwamba hizi rangi kuweka pia ni haram, haijuzu. Nitaingia katika jambo la pili ambayo ni wad'u baruka, na baruka na kusudia ni yale mawigi. Wigi lolote ambalo unalifahamu wewe ndugu yangu lipo katika hizi zama zetu za sasa hivi au za zamani, ikiwa ni wigi la kuvaa, ikiwa ni wigi la kubandika, ikiwa ni wigi la kusuka, na hata kama ikiwa ni yale mawigi ambayo sasa hivi yameingia kama makoldi, nyuma kunakuwa kuna zile nywele kama zinaning'inia au zimesukwa, lakini tunapata kwamba hiki kitu ni haramu kwa sababu tayari ushaunganisha kwenye nywele. Na kauli ambayo imethibiti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema la'ana Allahu alwasila walmustawsila, sadaqa Rasul Mustafa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Amemlaani Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye anaunganisha na yule muunganishwaji. Kwa hiyo ndugu zangu, tukifahamu hii hukumu tujiweke nayo mbali. Jambo la tatu ambalo nitaliongelea ni dawa. Tunaona sasa hivi mama zetu na maanti zetu wanapenda sana kutumia dawa kwa ajili ya mapambo kwa waume zao au katika masherehe yetu, lakini tunaona kwamba dawa pia ni haramu kwa sababu inabadilisha maumbile ya mtu. Na nitamalizia kitu cha mwisho ambacho ni bleach. Bleach sijaifahamu kiundani, lakini tunaona watu wanatumia bleach kama rangi ya njano njano, orange, wekundu, weupe, wakijitia hivyo wanakuwa kama mashetani mashetani, kwa hiyo inakuwa la hawapendezi. Kwa hiyo ndugu zangu, haina haja kutumia vitu ambavyo haviharamishiki, hali ya kuwa vitu ambavyo tumewekewa vinajuzu kutumia vipo. Allahu a'lam.
Naam, shukran Ukhti Joha. Labda kwa upande wako Umu Aisha, kuna dalili yoyote ambayo imekuja kuonesha makemeo katika jambo hili ambalo tunalijadili sasa hivi?
Naam, taban. Yani kitu ambacho kimekuja katazo lake kisheria lazima dalili iwepo.
Naam.
Kwa kutokana na hilo basi lazima dalili zipo ambazo zinaonesha uharamu wa jambo hili. Na zipo dalili katika Qur'an, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukianza katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min duni Allah faqad khasira khusrana mubina. Sadaqa Allahu al-azim. Awalan, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Kabla ya kuanza kuitafsiri aya hii, niseme kwamba haya ni miongoni mwa ahadi ambazo amezichukua shetani baada ya kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kufukuzwa katika rehema zake. Kwa hiyo kaamua kuchukua ahadi kama hizi kwamba yeye atawapotosha binadamu na kuwalingania na kuwaamrisha wabadilishe maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tunamuona anasema wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, na nitawaamrisha na nitawalingania ili wabadilishe maumbile ya Allah. Haya, kabla ya kuendelea tuangalie maneno haya mawili, wala amurannahum fala yughayyirunna, yani wala amurannahum fala yughayyirunna. Tukichunguza vizuri katika maneno haya, ndani yake kuna lam na pia kuna nini, an-nun at-tawkid ath-thaqil. Kwa hiyo herufi hizi mbili, kwanza tukianza na lam, ashabu nahwiyin wanasema hii lam ni lamul qasam na an-nun hii ni an-nun at-tawkid ath-thaqil kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo herufi hizi mbili zikiingia ni kwamba shetani yeye anajiwajibishia katika nafsi yake kwamba yeye atafanya kitu hichi na atakitekeleza, na kama tunavyomuona anakitekeleza.
Naam, na amefanikiwa.
Naam. Lakini pia Allah hajamwacha atoe ahadi zake kama hizi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele yake katupa tahdhiran shadida kwa kutuambia vipi? Man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min duni llah faqad khasira khusranan mubina. Yeyote yule mtu ambaye atachukua shetani na kumfanya kuwa ni wali wake na kipenzi chake pasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu kashapata hasara, tena hasara iliyokuwa kubwa sana. Sasa pia tukirejea katika neno man, watu wa usulu wanasema kwamba lafdhu man min alfadhi al-umum, yani hili neno man ni miongoni mwa maneno yanaonesha kwamba ikija katika jumla inaonesha watu wote, yani wanaingia katika jambo hili. Kwa hiyo hapa sawa ikawa ni mwanamke au ni mwanamume, duna istithna, moja kwa moja wanaingia katika jambo hili. Yeyote mtu ambaye atamfanya shetani kuwa ni rafiki yake na kipenzi chake pasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu atakuwa kashakula hasara duniani na akhira. Kwa hiyo tujitahidi sana ili tusije tukawa ni miongoni mwa watu ambao wamekula hasara. Hii ilikuwa ni katika Qur'an. Tukija katika as-sunnati an-nabawiyya ash-sharifa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fi hadithi alladhi rawahu Ibn Abbas radhiyallahu anhu, katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas radhi za Allah ziwe juu yake, anasema la'ana Allahu an-namisa wal-mutanammisa walwasila walmustawsila walwashima walmustawshima walmutafallijati lilhusn. Anasema kabla ya kusherehesha hii hadithi niseme kwamba kama tunavyoelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hatamki kutokana na matamanio yake, lakini anatamka kutokana na wahi ambao anaupata kutoka kwa Mola wake. Kwa hiyo haya tunasema kwamba ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wahi kutoka kwa nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema laana Allahu an-namisa wal mutanammisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamlaani mtu ambaye anachonga nyusi zake na ambaye anachongwa, na alwasila wal mustawsila, ambaye anaunganisha nywele na ambaye anaunganishwa, walwashima walmustawshima, na ambaye anachora mwili wake.
Kwa lugha ya sasa tunasema tattoo, kuchora tattoo katika mwili.
Naam, wale ambao wanajichora kiasi ambacho michoro hii haiwezi kufutika kwanza, alafu pia inaweza kusababisha madhara katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo watu hawa, anayefanya kitu hichi na anayefanyiwa pia amekula hasara na amelaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho almutafallijat lilhusn, ambao wanachonga meno yao sawaan, kukuyachonga kwa ajili ya kuweka sawa au kuchonga kwa ajili ya kutoa mwanya ili aonekane kwamba yeye ni mtu mzuri mbele za watu. Kwa hiyo ikiwa ndo hivyo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye atafanya kitendo hichi kamlaani duniani na akhira.
Na'udhu billahi min dhalik.
Naam. Hadithi ya pili iliyokuja katika kuharamisha vitu kama hivi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hina qal sinfani min ahli an-nar lam arahuma, makundi mawili miongoni mwa watu wa motoni bado sijawaona mpaka sasa hivi. Katika zama yake ilikuwa watu kama hawa walikuwa hawapo, lakini katika zama yetu sisi tunaona wapo wengi sana watu wa aina hii. Kundi la kwanza sitolitaja kwa sababu haliingii katika maudhui yetu, lakini nitakuja moja kwa moja katika kundi la pili. Kundi la pili ni lipi? Nisaun kasiyatun ariyatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati albukhti almailat.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Naam. Kundi la pili ni wanawake ambao wanavaa lakini bado wapo urianat, yani hawajasitirika vizuri. Anavaa nguo lakini bado hajasitirika vizuri, ambaye akitembea mwanamke huyu ana mili, yani anatembea kwa mapozi, kwa maringo,
Siku hizi wana msemo wanaoita mamisi. Wanatembea miguu inapishana hivi utasema nataka kudondoka.
na mwendo kama huo hapo. Hao pia wamelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia sifa yao nyingine ni kwamba vichwa vyao, katika vichwa vyao imekaa kama nundu ya ngamia. Hapa akisema hivi alikuwa anakusudia wale ambao wanaweka kwa zama zetu sisi wanaweka makoldi, sijui wanaweka mahelpimi na
Mahelp me.
Yaani unavikuta vichwa utasema ni ndege zinataka kutua.
mtu kafanya vichwa viwili, yani huwezi kubainisha kichwa chake cha asili ni kipi na kilichokuwa sio cha asili ni kipi. Kwa hiyo kama hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalaani, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kawatabiria kuwa ni watu miongoni mwa watu wa motoni, naudhu billahi min dhalika wa hakadha.
Naam, shukran. Niwakumbushe wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV wanaendelea kuiangalia Istiqama Swahili TV. Kipindi hewani ni Binti wa Kiislam. Mada ambayo tunaijadili kwa sasa ni kuhusiana na mapambo ya haramu katika nywele za mwanamke. Labda tuje kwako Ukhti Joha.
Katika maelezo yako ulitaja rangi, labda ni rangi zipi ambazo zinatakiwa zibaki katika kichwa cha mwanamke na rangi zipi ambazo hazihitajiki, na vipi yule mwanamke ambaye ana nywele nyeupe akaamua kustaini kwa kutumia hina, yani akaamua kuzipaka rangi zake hina kwa ajili ya pambo la mumewe?
Hasanan, kwanza kabisa nitaanza kuelezea kwamba tufahamu hili jambo sisi sote kiujumla kwamba binadamu akitumia kitu chochote ambacho kitabadilisha ile madhhar au maumbile ya asli ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuumbia nayo, basi ni haram mutlakan, ikiwa ni kwa mwanamme au kwa mwanamke. Na nitaanza tukijaliwa katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawabariki nywele zao ni nyeusi. Ndugu yangu mwanamke wa Kiislamu, Allah kakujalia wewe nywele zako ni nyeusi, unahitaji kumpambia yani unahitaji wewe kuziweka sawa hizo nywele zako, labda zimeharibika kwa mafuta au vipi, basi haifai kwako wewe kutumia rangi yoyote ambayo ipo katika hii dunia yetu, ikiwa ni blue au pinki au njano na rangi nyingine kama hizo ambazo nimezitaja. Unahitaji wewe kuweka sawa nywele zako, basi unaweza kustaini kutumia ule mti ambao nimeutaja wakati mulhinna, au unaweza ukatumia lakini vitu ambavyo vya tabia yetu, yani ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba katika miti. Na nitagusa kidogo kwa wale wanaume, yani nirudi nyuma kidogo kwamba wale wanawake ndo haijuzi kwa wao kutia rangi nyingine isipokuwa rangi nyeusi, lakini kwa yule ambaye nywele yake ni nyeusi. Nitawagusia kidogo wanaume kwa sababu nikiwanyima itakuwa tayari nishapata dhambi. Mwanamume, wewe nywele yako ni nyeusi, umeruhusiwa kutia rangi, lakini rangi ambayo wewe umeruhusiwa kutia hapa sio rangi hizi za chemical ambazo tunaziona sasa hivi watu wanajitia. Kitu ambacho wewe umeruhusiwa kutia katika nywele zako ni henna ambayo itabadilisha nywele yako wewe kutoka katika weusi kwenda katika rangi ya burtukali, yani hii rangi ya machungwa machungwa, na kusudia rangi ya njano. Na pia si ruhusi, unaweza pia ukatumia zaafarani kwa ajili ya kufanya zile nywele zako kutoka katika weusi kwenda katika wekundu. Lakini haramu kwake yeye au haijuzu kwake yeye huyo mwanamume kutoa rangi yake, yani katika yani kutoa rangi yake ile, mfano kama rangi ya nini zile zinaitwaje, dhahabi, watu wengine nywele zao zinakuwa brown, kuzitoa katika brown brown au kustaini nywele zake nyeusi akatumia kitu chochote chengine ambacho ni cheusi, haijuzu kwa wao. Na Ukti Shadia aliuliza, je, kwa yule mwanamke ambaye nywele zake yeye kaumbiwa ni nyeupe au yani ameshakuwa kizee tayari zishakuwa na mvi, lakini anahitaji kumpambia mume wake, taban hapa anaruhusiwa huyu mwanamke kufanya nini? Kubadilisha rangi zake, lakini anabadilisha kwa kutumia hinna kutoka katika maumbile yake meupe kwenda katika maumbile ya nini? Ya unjano unjano, au anaweza akatumia kitu chengine cha tabii, lakini sio kustaini katika hizi rangi. Naam, wallahu aalam.
Shukran Ukhti Joha. Ummu Aisha, kwa yule mtu ambaye yeye anaona kukata nywele kwake ni fahari au ni kitu cha kawaida kuzinyoa nywele zake mtoto wa kike au kumkata mwanamke mdogo, mtoto mdogo nywele, labda hii ina hukumu gani?
Barakallahu fiki. Tukiangalia katika min akhta shai'a ni wanawake kunyoa nywele zao. Na uasili hasa katika dini yetu kunyoa nywele mwanamke ni haramu. Na uharamu huu umepatikana wapi? Umepatikana katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu kana yanha an halqi shu'uri ru'usi nisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawakataza watu kunyoa vichwa vya wanawake. Sasa kama tunavyojua asili katika usul anasema annahyu yufidu tahrim, na hapa taban imekuja nahyu. Kwa hiyo ikiwa ni nahyu hapa moja kwa moja tunajua kwamba kitu hichi ni haramu. Na baadhi ya maulama wamefikia hadu mpaka kuzifananisha nywele za mwanamke kama ndevu za mwanamume, kiasi ambacho wanasema kwamba mwanamume kapambwa kwa kutumia ndevu na mwanamke kapambwa kwa kutumia nywele. Na ulama ulibadhia wanasema kama mwanamke atakaponyoa nywele zake ni sawa sawa na mwanamume, kiasi ambacho mwanamume atakaponyoa ndevu zake kashapata dhambi. Kwa sababu gani? Kama nilivyotangulia kusema kama hili ni pambo lake, kwa hiyo kashapata dhambi. Basi ikiwa hivyo na mwanamke ndio hivyo hivyo, kashaingia katika uharamu. Sasa kwa nini mwanamke aingie katika uharamu?
Kwa sababu nywele kama nilivyosema ni miongoni mwa mapambo ya mwanamke.
Naam.
Kwa hiyo moja kwa moja mwanamke atakaponyoa nywele zake kashajiingiza katika kujifananisha na wanaume, kwa sababu al-asl ni kwamba kunyoa ni kitendo cha wanaume, sio cha wanawake.
Naam.
Kwa hiyo moja kwa moja kashajifananisha na wanaume. Pili, kashaondoa uzuri wake ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjaalia.
Naam.
Lakini sio hivyo tu, kashajifananisha na makafiri, kwa sababu kitendo cha kunyoa nywele katika ukafiri kwa wanawake ni kawaida tu, na hili ndo kimetolewa kwa wao.
Naam, ni kawaida. Naam.
Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu atakaponyoa nywele zake moja kwa moja kashajifananisha na wale makufar, waliyadhu billah.
Naam.
Na si chengine sio hiyo tu, chengine anakuwa kashafikia lile lengo ambalo shetani ndo kalikusudia hapa, ambalo ni nini? Taghyiru khalqillah, kubadilisha maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuumba nayo.
Naam.
Kwa hiyo tunaona kwamba mtu kunyoa nywele zake moja kwa moja anakuwa kashabadilisha maumbile ambayo Allah kamuumba nayo.
Naam.
Kwa hiyo kitu hichi kinakuwa ni haramu. Kwa upande wa mtoto sasa, upande wa mtoto mdogo aliyokuwa hajafikia bado katika marhalatul bulugh, hajabaligh, mtoto huyu inakuwa hamna tatizo kumnyoa.
Naam. Naam.
Lakini mtoto akifikia baligh tu ni haramu kwake yeye kunyolewa mutlaqan. Lakini je, ikatokezea kwa mfano mwanamke ana nywele kubwa sana, binti aliyokuwa hajaolewa wala hajafikia baligh, nywele zake ni nyingi sana kiasi ambacho akizijoharisha au atakapozikosha zile nywele zake zinampa tabu hata vile kuzikosha vizuri zikatoharika. Je, inafaa kwake yeye kupunguza nywele zake? Inafaa tena kupunguza tu na sio kunyoa. Anafaa kupunguza na anapunguza ili kufikia lile lengo la tohara.
Naam. Na vipi kwa yule mwanamume ambaye yeye anapendezeshewa kumuona mke wake labda kakata nywele, labda inaruhusiwa kwa upande huo?
Hali kama hizi ukhti Shadia zinaweza zikatokea, lakini ni nadira sana mwanamume kumtaka mke wake akate nywele zake ili kuwa ni pambo kwake yeye.
Naam.
Lakini ikitokezea kwa mwanamume yani anamuona mke wake anapendeza zaidi atakapokata nywele, basi kutokana na hilo mwanamke anaruhusiwa ili kumpendezeshea mume wake, kujipamba kwa ajili ya mume wake.
Naam.
Lakini hapo maa muraati al-ashya, achunge vitu vinavyofuata. Kwanza lengo liwe ni
Kumpambia mume.
kujipamba kwa ajili ya kumpambia yule mume wake, kwa sababu ndo ametaka na anamuona mzuri zaidi wakati atakapojipamba,
Naam. Kata nywele zake.
naam, asifa. Na pia katika kukata huyu mwanamke, kumkatia mume wake nywele zake, anatakiwa asizinyoe, akate tu, apunguze. Na katika kukata kwake zisije zikawa yani ni mubathara, akate ziko sawa sawa zile nywele zake, azikate sawa kiasi ambacho hatofanana na mwanamke, na pia hatofanana na mwanamume, kiasi ambacho mwanamke atakapofungua kichwa mbele ya mume wake uwepo tofauti baina ya mwanamke na mwanamume.
Na mwanamume. Naam. Kichwa chake. Naam.
Kuna watu wengine mtu anaweza kukata nywele zake kuzinyoa kabisa, akifungua kichwa mbele ya mume wake huwezi kutofautisha mume yupi mke yupi.
Mke yupi?
Kwa hiyo kutokana na hilo anatakiwa achunge sharti hizi hapa, akate nywele kupunguza tu, wala afanye zile ashkali kama anazofanya wanaume.
Wote wamefanana. Naam. Naam.
Lakini hapa hapa niingize nukta nyingine kwamba je, mwanamke anaumwa na maradhi haya hawezi kutibika mpaka akate nywele, je, inafaa kunyoa mtu huyu?
Akata.
Katika dini yetu ni dini ambayo katika vile kutoa ahkamu zake imechunga ahwali nas, imechunga hali za watu. Kwa hiyo mwanamke kama huyu anaumwa, hatusemi mubasharatan kwamba akinyoa ndo kashapoa, la, lakini muda mwingine inaweza kuwa ni sababu ya yeye kupoa, muda mumkin anatumia dawa, kwa hiyo ile inakuwa ni wepesi kwake yeye kumsaidia katika kufika katika ile ilaji anayokusudia.
Naam.
Sasa kama huyu anafaa, kwa sababu dini yetu ina kama nilivyosema, na pia kuna msemo mwingine wa usul anasema ad-darurat tubihu
Imeraa.
Tubihu almahdhurat.
al-mahdhurat, vitu vya dharura kama hivi vinakuwa muda mwingine
Naam. Halalisha haramu.
vinahalalisha vile vitu vya haramu.
Naam.
Na tukiangalia pia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliuliza na masahaba zake, ya Rasulallah, anatadawa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Masahaba alimuuliza Mtume, ewe Mtume wa Allah, je, tujitibu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tadawa wa ibadallah fa inna Allah lam yanzil da'an illa wada'a lahu shifa.
Wadaa lahu shifa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu masahaba zake kuambia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuambia naam, jitibuni, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alivyoteremsha maradhi, hakuteremsha maradhi isipokuwa kaeka Dawa za maalum.
Hateremshi maradhi.
Kwa hiyo ikiwa mimbabi al-ilaj, ikiwa ni katika kutafuta tiba, mwanamke huyu pia anaruhusiwa kufanya nini? Kunyoa nywele zake au kupunguza. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Umu Aisha. Labda ukhti Joha, labda tunaona kwa sasa hivi kwamba wanawake wameingia katika kufanya ashkali mbalimbali za nyusi zao. Yani nikisema ashkali nasema kwamba ni maumbile tofauti ambayo wanayatengeneza katika nyusi zao, wanaandika herufi au wanapunguza au wanakata au wananyoa kabisa, wengine wanazitia rangi kabisa. Labda ina hukumu gani?
Naam, inshallah. Kwanza nitaanza na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sadaqallahu alazim. Na hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa bora. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika umbile lililokuwa bora, anajifaharisha yeye mwenyewe kutokana na uumbaji wake. Vipi wewe ndugu yangu, we mwenyewe umeumbwa halafu we unaenda kujiumba wewe unavyotaka? Tayari hapo ushampa Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa ya nini? Ya upungufu. Na kama tunavyojua kwamba Allah hasifikani na sifa ya nini? Ya upungufu. Kwa hiyo nitatoa hukumu leo ya wale ambao wanakata nyusi au wanachonga au wanapunguza au wanazitoa kabisa, au hata wale ambao wanatumia vipini kubandika, kuchonga leta, haram mutlakan, haifai. Kwa kauli ambayo imethibiti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema, la'ana Allahu an-namisa wal mutanammisa, sadaqa Rasul Mustafa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amemlaani Allah subhanahu wa ta'ala yule mtu ambaye anachonga nyusi na yule ambaye anachongwa. Ili tujiepushe na hizi laana na tupate rehma za Allah, basi tujitahidini nazo. Maana utakuta sasa hivi yani mtoto wa kike anaenda kuchonga nyusi, anaichora leta katika nyusi yake. Eti ukimuuliza sababu nini? Nampendezeshea mume wangu. Hapana ndugu yangu, wewe Allah tayari kashakuwekea ibaha hina, unaweza kujipaka hina mpaka katika uso, lakini tu uwe na mume wako na isifuruku ile mipaka ambayo haitaki ile dini yetu. Tayari nitaingia katika hukumu ya wale ambao wanapaka rangi katika zile nyusi zao. Ikhtalafa alulama almuasirina katika kuitolea hukumu, yani wameikhtilafiana hawa maulama wa kisasa hivi katika hukumu yake, wakasema kwamba zipo aina tatu. Nitazitaja hizo aina insha Allah, na halafu nitaziongelea kidogo kutokana na muda pia sio mkubwa. Nao ya kwanza au kauli ya mwanzo ambayo imesemwa ni mtu kupaka rangi nyusi zake zote. Nao ya pili, mtu anaichonga ile nyusi yake juu na huku mwishoni huku chini. Nao ya tatu, mtu anaipaka rangi ile nyusi yake, lakini anatumia rangi ambayo inafanana na ile, yani inafanana na ile rangi ya ngozi yake, na anastain kutumia kalam kwa ajili ya kuichonga kuiweka sawa. Na kalam ambayo imekusudia hapa ni wanja, kwa sababu utakuta sasa hivi wale ambao wanapamba wanakutia foundation katika uso wako, halafu wanakuchonga kwa kutumia nini? Wanja. Insha Allah nitaanza na kauli ya mwanzo ambayo wanasema vipi kutia rangi nyusi nzima, na hasatan hii inatokezea kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawajalia nini nyusi zao ni nyeupe au tayari washaingia katika marhala ya uzee, lakini bado anahitaji kufanya nini? Kumpambia mume wake. Anaweza hapa kubadilisha rangi yake, lakini kwa kutumia wanja au hinna ambayo tayari ilisharuhusiwa. Kwa sababu kule tuliona katika nywele, mtu akiwa nywele zake ni nyeupe anaweza pia kutumia, na huku pia anaweza kufanya kitu hiko. Nitaingia kauli ya pili ambayo inasema mtu anachonga ile nyusi yake juu na chini. Hii tayari tulishatangulia, kwa sababu hapa atakuwa tayari kashaichonga, na akichonga tayari kashabadilisha ile fitra ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuumbia nayo. Kwa hiyo hii haifai, na pia inafanana kwa wale watu ambao wanafanya nini, wale wanawake ambao wanakata nywele. Tuliambua wanawake ambao wanakata nywele yani
Wanaruhusiwa kwa ruhusa za waume zao.
ruhusiwa kwa nani? Kwa ajili ya waume zao. Lakini tunaona ni khilafu, yani ni utofauti na kwenye nyusi, kwa sababu nyusi tayari ni haramu. Kwa hiyo Utakapokata wewe hapo unakuwa tayari ushafanya nini? Ushabadilisha maumbile ya Allah.
Naam.
Na pia tunaona kwamba hata kama mume wako wewe kakulazimisha ukate yani nyusi zako kwa ajili umpambie yeye, basi hiyo haiwezi kutokezea, kwa sababu kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii yule kiumbe kwa ajili au kutokana na kumwasi yule ambaye amekuumba wewe, kwa sababu kile kitu mwanzo wake ni haramu. Kwa hiyo alharam yabka alharam walau kana yaf'al aljami'. Tayari yani kile kitu madamu ni haramu kitabaki kuwa ni haramu hata kama watu dunia nzima wanakifanya. Kwa hiyo tujitahidini tujiepushe nacho. Na ya mwisho ambayo nitaimalizia ni wale ambao wanatengeneza nyusi zao, wanapaka rangi, yani rangi nyusi zao kwa kutumia rangi ya ngozi yao. Na rangi ya ngozi yao yani ilokusudiwa hapa ni yale mafoundation ambayo yanatumika sasa hivi katika maharusi, mapoda yale ambayo tunatumia kwa ajili ya kujipamba. Na pia anaweza kustaini kwa kutumia wanja. Hii imejuzishwa. Ile ya mwanzo imejuzishwa kwa sababu ya mume, lakini vile tulivyosema, lakini pindi ambapo atapata ruhusa ya nani? Ya mume wake. Kauli ya pili ile pale haifai na ni haram, kwa sababu kashabadilisha maumbile ya nani? Ya maumbile ya Allah ambayo kaumbiwa yeye huyo mwanadamu. Kauli ya tatu hii imejuzishwa kwa sababu gani? Ile rangi ambayo inatiwa na ule yani ile rangi ya weusi ambayo inatiwa ya kalamu na zile foundation ni vitu ambavyo mtu anatia na anaweza kuitoa kwa dakika ile ile au kwa baadaye kidogo, lakini haichukui siku mbili wala siku tatu. Kwa hiyo maulama wameijuzisha hii hapa. Na insha Allah nimalizie tu kusema kwamba tujitahidini tufuate yale ambayo tayari tumeshayajua ya kwamba haya yanafaa kuyafata tuyafuate, na ambayo hayafai sisi yani kuyafata tujitahidi tuyaache. Nitataja kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo inasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Sadaqallahu alazim. Yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katuletea sisi tuyafanye, basi sisi tuna yani ni wajibu wetu kuyafuata, na yale ambayo tumekemewa tuyaache, basi tujitahidini tuyaache, kwa sababu adhabu za Allah ni kubwa sana. Ewa hatuziwezi. Kwa hiyo niseme tu kwamba Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumalizie kwa upande wako Umu Aisha. Labda unamzungumziaje yule mtu ambaye anauza hivi vifaa? Labda ana hukumu gani? Na pia unaweza ukapeleka wasia wowote kwa watazamaji wetu.
Kama tulivyosema kwamba anayefanya hichi kitu na anayefanyiwa vyote vitu tulivyovitaja, kupunguza nywele, kunyoa nywele au kuunganisha nywele au kuchonga nyusi na vitu vingine,
Kupunguza nyusi
Naam.
anayefanya anayefanyiwa vitu hivi vyote analaaniwa. Kwa hiyo na wale ambao wanauza, kiufupi mtu anayeshiriki katika kitu kile, anashiriki ili kutimiza lengo lile, moja kwa moja watu wote wanaingia, kwa sababu tukirejea kidogo katika tahrimul khamr, kuharamishwa ile pombe, kaambiwa mchukuaji, mnunuzi, mtengenezaji, mnywaji, watu wote, kila ambaye anashiriki katika kitu hichi moja kwa moja anaingia kwamba yeye kafanya kitu cha haramu. Kwa hiyo kutokana na hicho, na hapa pia tunasema hivyo hivyo kwamba anayefanya, anayetengeneza, anayeuza, anayetumia, anayefanyiwa kile kitu, moja kwa moja wanaingia katika laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maadha Allah. Ama kwa upande wa wasia, ni wahusie watu wote kwa ujumla na sio wanawake peke yao. Niseme kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia maneno yake, anasema innal halala bayyinun wal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhat faqad waqa'a fil haram.
bayin.
Anasema sallallahu alaihi wasallam, innal halala bayyinun wal haram bayyinun, hakika ya halali ipo wazi na hakika ya haramu ipo wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, baina ya vitu hivi viwili halal na haramu kuna vitu ambavyo vinafanana au vina shubha ndani yake. Kwa hiyo watu wengi vitu hivi hawavijui.
Sasa man waqa fi man ittaqa shubuhat faqad istabra lidinihi wa irdihi, mtu ambaye ataogopa hizi shubuhat na kujiepusha nazo, moja kwa moja kashajitakasa yeye kwa ajili ya dini yake na kwa ajili ya heshima yake. Lakini man waqa fi shubuhat faqad waqa fil haram, mtu ambaye atakaa katika zile shubuhat na kuzifanya, moja kwa moja kashaingia katika mambo ya haramu na kashafanya haramu. Kwa hiyo kutokana na hadithi hii tunakuta kwamba halali ipo wazi katika dunia yetu hii na haramu ipo wazi kiasi ambacho kiona moja kwa moja najua kwamba hii ni halali, hii ni haramu.
Naam.
Lakini baina ya vitu hivi viwili tunakuta kuna baadhi ya vitu vina shubha ndani yake, mtu huwezi kutofautisha, je, hichi ni halal au ni haramu. Kwa mfano kama hivi vitu tulivyovitaja hapa tulivyoongelea, kuna vitu ambavyo viko wazi kwamba hichi moja kwa moja ukikifanya kinakuwa ni haramu, na vingine kuna shubha, huwezi kujua hukumu moja kwa moja.
Naam.
Sasa kutokana na hilo, ili tusije tukaa ni wenye kukaa katika hizi shubuhat, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu, tujitahidi tusifanye kitu mpaka ujue hukumu yake kwanza, kwa sababu kufanya kitu bila ya kujua hukumu hii ni halali au ni haramu, moja kwa moja pia kushakaa katika haramu, hata kama ulikuwa hujui kile kitu, madhali huna uhakika nacho, basi bora ukiache tu, kwa sababu laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani maneno ya Mtume alivyokuja laana Allah, sio laana kama tunavyochukulia sisi binadamu, ni laana kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hapana hata mmoja anayeweza laana za Allah. Na kuombeni tujitahidini tufate maamrisho aliyotuamrisha Allah na tuache yale makatazo ambayo ametukataza, ili tusije tukawa ni miongoni mwa wenye kupata adhabu kali siku ya Kiyama.
Ametukataza.
Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kufata kheri na kuacha mambo ya shari.
Amin ya Rabbil alamin.
Wallahu a'lam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Ummu Aisha. Mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, na hapa ndo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo cha Binti wa Kiislam. Mada ambayo tulikuwa tukijadili ni kuhusiana na mapambo ya haramu katika nywele za mwanamke. Kama tulivyoona Ummu Aisha pamoja na Ukhti Joha tayari wameshatubainishia ni yapi haramu na yapi halali. Na labda nimpe tambihi mwanamke wa Kiislamu kwamba Uislamu haukukataza mwanamke kuweza kujipamba. Uislamu umeweka mapambo na ukampa ruhusa mwanamke aweze kujipamba. Wewe mwanamke unatakiwa uchague mapambo ambayo ni halali kwako kujipamba na uache mapambo ambayo ni haramu kujipamba. Kwa sababu siku hizi utamkuta mwanamke katia nywele dawa, yani hupendezi, unatisha, kwa sababu zile nywele zinakaa kama yule panya ambaye kapatwa na maji. Unamjua panya akipatwa na maji yale manyoya yake yanakuwa yanatisha, yanatapisha. Au unamkuta mtu kajitia zile bleach rangi manjano, ye mwenyewe mweupe, alafu ana nywele nyeupe, manjano, blue, kijani, unakuwa kama uwanja wa mpira ambao haujahamiwa. Unaanza kujenga huku kuna matofali, huku kuna majani, pale pana mchanga, unatisha. Na nikwambie kwamba ridhika na maumbile yako ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuumbia, unapendeza. Nasalullah al-azim Rabbal arsh al-azim an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Endelea kufuatilia vipindi vya Istiqama Swahili TV hadi wakati mwingine, kwaherini.